Mfanyakazi wa Wizara ya Kilimo Florence Samueli ameieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kilichomsukuma afungue shauri la kudai fidia shilingi milioni 500 ikiwa ni baada ya kutolewa kwa tezi bila ya yeye kujua na kutumia dawa maisha yake yote. Samueli alifungua shauri hilo la madai dhidi ya hospitali ya TMJ, Hindu Mandal pamoja na daktari bingwa wa tezi Tanzania Dr. Maurice Mavura akidai fidia shilingi milioni 500 kwa kupewa majibu ya kansa wakati hana ugonjwa huo. Mdai huyo amedai hayo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Ramadhan Rugemalila wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakati akifanyiwa mahojiano na wakili wake Norbert Mlwale baada ya mdai kuulizwa maswali na mawakili wa wadaiwa. Amedai kuwa swala jingine alifungua shauri hilo kutokana na madhara aliyoyapata na dawa alizozitumia pamoja na gharama zake zaidi ya shilingi milioni 50. Katika nukuu yake, Samueli amedai ya kwamba matokeo yalibainisha alitolewa tezi, hakuwa na kansa na madhara aliyoyapata ya kutumia dawa maisha yake yote ndiyo yalimfanya afungue shauri hilo. Amedai ya kuwa hakumbuki kama alisaini kabla ya kufanyiwa upasuaji wa tezi kwa sababu hakuona nyaraka yoyote ya kusaini na wala kuisoma. Amedai kuwa hakujua kama ametolewa tezi kwa sababu Dr. Mavura hakuelezwa swala hilo. Pia amedai kuwa kama Dr. Mavura angemshauri madhara ya upasuaji huo basi inawezekana asingefanyiwa. Awali Samuel amedai kuwa Juni 27 mwaka 2018 alienda katika hospitali ya Muhimbili na alifanyiwa uchunguzi wa koo, ndipo alielezwa muone Dr. Maurice Mavura, ambapo alimwelekeza aende katika hospitali ya Hindu Mandal kwa kuwa ina vifaa vya kisasa kwa ajili ya upasuaji. Amedai Julai 9 ya mwaka 2018 Dr. Mavura alimfanyia upasuaji katika koo lake na alitoa sampuli za tezi la kushoto zikapelekwa katika hospitali ya TMJ kwa ajili ya uchunguzi, ambapo taarifa ikatoka ikadai ya kuwa alikuwa na ugonjwa wa Papillary Carcinoma of Thyroid. Baada ya kukabidhiwa kwa ripoti hiyo, Dr. Mavura alimfanyia upasuaji wa pili na kuiondoa tezi hiyo iliyoambukizwa ugonjwa huo, ambapo sampuli za tezi zenye ugonjwa huo zilipelekwa katika hospitali ya TMJ kwa ajili ya uchunguzi mwingine, ambapo ripoti ikaonyesha tezi hizo zipo sawa na hazina ugonjwa wowote. Ni taarifa kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.